Shinikizo la juu la damu, high blood pressure, ni msukumo wa damu ulio juu kuliko inavyotakiwa kwa muda mrefu, ugonjwa ambao wengi wanaamini unawapata watu wenye umri mkubwa, jambo ambalo ni tofauti na hali ilivyo sasa. Daktari bingwa magonjwa ya moyo kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Dr. Kuzeima Kanbahi, amesema ugonjwa huo unasababishwa na visababishi mbalimbali ikiwemo vya kurithi, mazingira, uvutaji wa sigara, unywaji wa pombe, ulaji wa chumvi nyingi pamoja na kutofanya mazoezi.
Asilimia 95 hazina sababu, ambapo tunasema kwa inatokea kwa mgonjwa lakini hatuna sababu. Kuna asilimia 5 ambapo wana sababu, na ni sababu ya mishipa za damu ambapo sehemu za kutoka moyo zinasinia, au mishipa ya figo ambapo inapeleka damu kwenye figo inasinia, au kuna ugonjwa nyingine za thyroid, za goita tunaita, pia inaweza kusababisha shinikizo juu ya damu. So kuna sababu asilimia 5 ambapo zinaonekana zipo, lakini kuna asilimia 95 watu hawana sababu kwa nini zimetokea shinikizo juu ya damu.
Changamoto iliyopo kwa baadhi ya wananchi ni kutokuwa na utaratibu wa kupima na kujijua afya zao mara kwa mara.
Kiukweli sijawahi, yani kusema tu unatoka kwa hiyo kitu, yani kwa ajili tu ya hiyo shinikizo la damu sijawahi. Sisi wenyewe tu labda tulivyojiwekea taratibu zetu especially Tanzania, yani mpaka kuwe kuna sababu, maybe unajihisi uko ovyo ovyo ndio uende.
Kwa sababu lazima ujue mwili wako ukoje, kwa sababu mazingira, unaamka asubuhi unakuta labda mwili haujakaa sawa, kwa inafika kipindi labda kwa wiki moja, mwezi mmoja, lazima ukacheki afya yako.
Hata kwa sababu sina matatizo hayo, lakini sijawahi. Nadhani utaratibu ambao sisi tumeshajizoelesha mpaka upate tatizo ndio uende hospitali.
Maradhi hayo huwakumba watu wa rika zote, kuanzia mtoto mpaka mtu mzima. Hivyo ni muhimu kubadili mtindo wa maisha ili kuepuka maradhi hayo.
Ni kweli, lakini kwa pale zamani. Lakini sasa hivi hadithi na stori nyingi unakuta umri hata watu wana miaka 30, 20 hilo jambo linawatokea. Sasa labda tuwaulize wataalamu walioko katika nchi wanagundua nini juu ya jambo hilo. Maana kusema umri mkubwa kama mimi na kuendelea ni sawa.
Pressure yangu mimi ilisababishwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo nilipata shida kidogo, kwa hiyo ndio ikapanda hiyo pressure. Lakini tangu siku hiyo haijawahi kunitokea tena. Japokuwa nilishapimaga tena, haijawahi kutokea tena.
Mazingira tunayoishi pia yanatusababisha pia tupate pressure kutokana pia na hata hali ya hewa tunayovuta katika maeneo tunapoishi, pengine mazingira hayana usafi wa kutosha.
Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, shinikizo la juu la damu linaathiri watu wapatao bilioni 1.1 duniani, sawa na asilimia 14 ya idadi ya watu wote duniani. Stella Joseph, Star TV, Dar es Salaam.